Asante sana mwanahabari mwenzangu Lin Wachira. Kwa kweli ukiangalia majina na vigogo ambao wamemkubali huyu Paul Tergat, ni kana kwamba kidogo ni kana kwamba ashaweka guu moja katika uwenyekiti wa urais wa kamati hiyo ya Olimpiki nchini. Naam, tuangazie basi huu bwana Paul Tergat ni nani haswa? Huu Tergat bwana ni nani na ametoka wapi, alizaliwa wapi? Naam, ni majina ni Paul Kibii Tergat, ni mwanariadha kutajika, manake yeye enzi zake alisifika sana na alishikilia rekodi ya marathon, mbio zile mbio ndefu tangia mwaka 2003 hadi 2007 na muda huo, manake hiyo rekodi ilisimama kwa miaka hiyo tangia 2003 hadi 7, ilikuwa ni masaa 2 dakika 4 sekunde 55 ama 55. Naam, alizaliwa Juni tarehe 17 mwaka 1969, hivyo basi ana umri wa miaka 47. Kimo chake ni mrefu mwanajeshi. Na alizaliwa wapi? Alizaliwa eneo la Kabarnet. Ni Mkenya huyu. Medali za Olimpiki alizotwaa alishamiri sana Olimpiki za mwaka 2002. Ni wasia huu wa Paul Tergat. Mpenzi mtazamaji, katika mitandao ya kijamii pengine kabla kushurutisha watazamaji wetu katika mitandao ya kijamii tuangazie basi mwenyekiti anayeshikilia wadhifa huo Kipchoge Keino. Naam, Kipchoge Keino pia sawia na Paul Tergat, maanake Paul Tergat anasema Kipchoge Keino ni kama babake, hivyo basi amempatia heshima zake, lakini jinamizi lile la Rio bila shaka lazidi kuwaandama washikilizi wanakamati hawa viongozi wa NOCK, na walikuwa wanataka sana mabadiliko. Wadau wengi nchini walikuwa wanataka mabadiliko hususan baada ya zile Rio fiasco ama jinamizi lile la Rio ambalo liliwatia kitanzi maafisa wakuu wa NOCK, ambapo hiyo NOCK basi yaongozwa na Kipchoge Keino ambaye majina ni Kipchoge Hezekiah Kip, julikana kama Kip Kip Kip, lakini ni Keino. Alikuwa mwanariadha enzi zake, ni mwenyekiti wa kamati ya Olimpiki nchini. Alizaliwa Januari tarehe 17 mwaka 1940, ana umri wa miaka 77, kunradhi year sijui ni nini, lakini ana umri wa miaka 77. Tuendelee mbele. Alizaliwa wapi? Basi alizaliwa eneo la kaunti ya Nandi ambapo ni nchini Kenya. Kimo chake pia ni jamani toli huyu, na nchi ya kuzaliwa Kenya. Mkewe anajulikana kama Phyllis Keino na mwanawe anaitwa anajulikana kama Martin Keino. Naam, Martin Keino, medali za Olimpiki alitamba sana, fahamika sana mwaka huu 1968 ambapo alishamiri katika mbio za mita 1500, mbio za mita 1500. Mpenzi mtazamaji, katika mitandao ya kijamii nimekuuliza kwa haraka haraka tu, yani wajua tena ndio katika mitandao ya kijamii mpenzi mtazamaji, nimekuuliza je, muda umewadia kwa mwenyekiti wa kamati ya Olimpiki nchini NOCK Kipchoge Keino kung'atuka mamlakani? Je, muda umewadia kwa mwenyekiti wa NOCK kama kamati ya Olimpiki nchini Kipchoge Keino kung'atuka mamlakani? Sema nami, mimi nipo katika mitandao ya kijamii kama ada @HassanJuma. Mwanahabari mwenzangu ni @AbulAhmed. Makala ni alama ya reli Zilizala Viwanjani. Adura Vansami, pengine kwa sekunde kama 5 tu. Je, wazo hili, je, wahisi kwamba pengine muda umewadia kwa Kipchoge Keino pengine kutia amri na kuachia vijana pengine kuendesha shughuli za Olimpiki?
Mimi ni kwanza naweza kusema Kipchoge Keino amefanya kazi nzuri kwa Kenya. Nampa heshima zangu kwake sababu pia yeye ni mojawapo wale wanariadha ambao waliweza kupatia nchi yetu Kenya hadhi katika humu nchini na pia katika nchi za kimataifa. Lakini nafikiri imefika muda jinsi yale ambayo tuliona yaliyotokea Rio na hiyo ripoti ambayo ilitokea Rio ambayo haikupendeza Wakenya wengi. Naona ni fursa nzuri tuweze kumpatia Kipchoge sababu pia Kipchoge naona bado ako na ile nia, pia naona bado ako na umri wa kufanya. Alafu pia tumeweza kuona pia jinsi ameweza kuungwa na shirikisho ya FKF na mashirikisho mengine raga.
Raga, riadha.
So ni vizuri pia sisi kuweza kumpatia Kipchoge, kumpatia Paul Tergat ili pia aweze kuendelea. Lakini yote hayo tu ni Tunataka tuwe na what we call transparency, sababu pia NOCK imekuwa wazi.
Uwazi ule, uwazi.
NOCK imekuwa na a lot of issues determining mambo na Rio, mambo na a lot of issues. Sasa mimi naona tukimpatia Paul Tergat ataweza kuunganisha wale ambao kulikuwa na some disagreements katika NOCK na mambo itakuwa sawa.
Adura, lakini unajua viongozi huwa hawatoki Afrika bwana, viongozi huwa, mimi nikishatoa nafasi ni kama nyumba yangu, si ng'atuki si banduki mpaka usukumwe. Je, ajiuzulu? Maanake amesema yeye atakuwa anatetea wadhifa huu wake katika uchaguzi wa Mei tarehe 5. Sasa yeye bwana atoke kwa heshima ama asubiri tu ashinde kwenye debe?
Ni vyema tu atoke, sababu aibu ambayo tuliona pia upande wa CAF Isaya tu kutolewa mamlakani katika njia kama hiyo.
Bana we, bana we.
Mimi ningekuwa saa hii Kipchoge Keino, kwa ile umri niko nao saa hii na kwa ile heshima ambayo nataka kuendelea kuwa nayo, naweza kung'atuka kwa njia ya taratibu, alafu atakayechukua ni muunge mkono.
Utakuwa unamsaidia tu kama baba.
Ndiyo kabisa. Ehe. So ni yeye tu kushuka chini, kumuunga mkono Paul Tergat, sababu pia najua pia atakuwa kama advisor kwa NOCK Organization Committee, atakuwa advisor.
Naam.
So yeye mwenyewe aende chini, atulie na mambo itakuwa sawa.
Mpenzi mtazamaji, ni kauli nzito hiyo ya Adura Van Sam ambaye leo hasemi nasi kupitia kwa simu za rununu, lakini ni moja kwa moja, au sio? Utamu huo. Naam.